Lona akhamanya sindikhenja lolo chimbilo chimbilo. Nakhabona khale ndikhe khuchelewesha. Wanda, unaweza sema mshikie, au uko na ingine, mshikie aseme kama ni yeye.
Ni yeye.
Asante sana. Maureen, angalia mwenza, madam, you can pick the mic. Angalia mwenzako na utuambie kama huyu ndiye Bill ambaye umejitolea kabisa akuoe.
Ni yeye.
Sure. Amen. Sasa naomba mseme maneno haya nyuma yangu. Tuanze na Bill. Nawasihi watu wote walioko hapa, nawasihi
Nawasihi watu wote mko hapa
washuhudie ya kwamba sioni kizuizi chochote
washuhudie ya kwamba sioni kizuizi chochote ila mimi
ila mimi nani?
Billy Nyongesa Manyonge
Nimtwae nani?
mtwae Maureen Wangaya Wanakai
Awe mke wangu halali wa ndoa.
awe mke wangu halali wa ndoa.
Nitampenda, nitamtunza
Nitampenda, nitamtunza
katika afya na katika ugonjwa.
katika afya na katika ugonjwa.
Nitamheshimu
Nitamheshimu
na kumuinua siku zote
na kumuinua siku zote katika utajiri, katika umaskini.
katika utajiri na katika umaskini. Na nikiwacha wanawake wengine wote wa Lutacho, Luhya, Makemo na kila mahali.
Na nikiacha wanawake wote wakiwemo Lutacho, Luhya na Molomonye na kila mbali.
Sasa mimi sikujua hapo na mtu mahali kwa Molomonye. Sasa Maureen ni maneno. Unajua, aya, mimi sikujua mimi Billy alikuwa na mtu wa Molomonye. Mtu wa Molomonye, Molomonye. Sasa jua umekataliwa katika jina la Yesu. Amen. Sasa ndo mbele Molomonye kweli. Omweleza kake bula busa. Maureen kana bera ndobona na che Molomonye mucha mwesi. Mucha mwesi kwene kama kwa kalio. Nitaandamana na wewe tu
Nitaandamana na wewe tu
siku zote za maisha yetu.
siku zote za maisha yetu.
Na kwa sababu ya ahadi hii,
Na kwa sababu ya ahadi hii, nakupa ahadi yangu.
nakupa ahadi yangu. Mpatie. Amen. Tawe muli khasoko khabechaka khoyo. Bwana Yesu asifiwe. Maureen, nawasihi watu wote walioko hapa
Nawasihi watu wote walio
washuhudie ya kwamba mimi
washuhudie ya kwamba mimi Maureen Wangaya Wanakai nakutwaa wewe Bill Manyonge Nyongesa
nakutwaa wewe uwe mume wangu halali wa ndoa.
uwe mume wangu halali wa ndoa.
Na nitakupenda, nitakufariji, nitakuheshimu na kukuinua katika magonjwa na katika afya, katika utajiri na hata kwa umaskini.
Na nitakupenda, nitakufariji, nitakuheshimu na kukuinua katika magonjwa na katika afya, katika utajiri na kwa umaskini.
Na nikiwacha wanaume wote wa WhatsApp na hata wengine wote wa Luhya, BBC, Makunga na kila mahali.
Na nikiwacha wanaume wote wa WhatsApp, Luhya
Na huko kwingine kote. Wacha tukuseme, usiseme pengine. Amen. Niandamane na wewe peke yake
niandamane na wewe peke yako
siku zote tutakazoishi.
siku zote nitakazoishi.
Na kwa sababu ya maneno haya,
Na ni kwa sababu ya maneno haya nakupa ahadi yangu.
nakupa ahadi yako. Kama iko, mpatie. Amen. Naomba mshikane mikono, na kutoka sasa hivi hizo mikono mtashikana hivyo hivyo, hata kama mko mbali kimwili hamjashikana mkono, lakini kindani mtakuwa mmeshikana. Wapendwa, wacha niwaeleze, dhambi ya usherati inaumiza hata Mungu mwenyewe. Msiilete katika ndoa. And I pray that Billy and Maureen, may God make you faithful in your marriage in Jesus' name. Nataka kudeclare.
Mamlaka ambayo nimepewa na Mwenyezi Mungu kama mhudumu wa kueneza Injili ya Yesu Kristo, na kwa mamlaka niliyopewa na sheria ya nchi tukufu ya Kenya, sasa hivi ninatangaza rasmi ya kwamba Billy na Maureen ni mume na mke. Kulingana na sheria iliyo takatifu ya nchi ya Kenya na kwa ajili ya sheria tukufu ya Mwenyezi Mungu na alichounganisha Mungu, mwanadamu, including mother in law, asitenganishwe katika jina la Yesu. Pastor Jaribu, karibu. Matron, tuletee. Tusonge huku kidogo, au watapiga magoti kwa pilo moja. Tumesema mtu asiwatenganishe tangu sasa. Pastor Jaribu atakuwa kwa pilo ingine. Mshikane mikono, mpige magoti kama mmeshikana mikono. Kama hamjajifunza, anza kujifunza saa hii. Good. Pastor Jaribu, you will offer a word of prayer.
Tuombe. Mtakatifu Baba wetu na Mungu wetu, mchana wa leo tuna wingi shukrani kwa sababu ya familia hii ambayo umeanzisha katika kanisa hili la Lutacho. Asante kwa ajili ya mchungaji na Munyu ambao umeweza kutumia aweze kunena kwa niaba yako na aweze kuunganisha harusi kwa niaba yako. Baba, tunaloombea vijana hao na nyumba hii pia ambayo inaanza, ni ya kwamba Mungu wetu aweze kuwabariki mahali ambapo watakuwa na uzito wote na changamoto zote katika maisha. Baba wetu, wasiweze kukimbilia mwanadamu, bali waweze kukimbilia Baba wetu uliyeanzisha ndoa yao. Baba wetu, pia tunaomba kwa njia ya pekee ya kwamba uweze kuwatunza, uweze kuwaongoza. Ni wachanga katika mambo ya ndoa, Baba wetu, hawana ujuzi wote, lakini Baba wetu, wanaporudi miguuni pako, utaweza kuwapa ujuzi wa kuweza kuishi na ujuzi wa kuweza kusimamisha ndoa yao katika misingi ambayo ni ya neno lako ambao Kristo wetu unalolisimamia. Baba, tunaloomba ni ya kwamba uwatunze, uwaongoze, wasiweze kusikia mambo ambayo yanatoka nje, bali Baba wetu waweze kusikia maneno ambayo yanayotoka katika kinywa chako, ambao mambo yanayojenga wanaosoma katika neno lako. Hebu na wazazi wetu wazidi kuwabariki kwa kuweza kuwashauri vyema kulingana na mamlaka ya neno lako. Nasi kama kanisa, Baba wetu, tuwaombee mibaraka ya pekee wanapoanza nyumba yao, msingi wao uweze kuwa ni wewe Yesu Kristo. Mapenzi yako yatendeke Baba wetu, kwa sababu tunajua ya kwamba wewe ndio msimamizi wa kila jambo. Ni kwa ajili ya Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tunaomba na kuamini. Amen.
Haya, amsha mke wako. Asante. Naomba kwaya ya Lutacho muje na wimbo ya Buyanzi tunaposaini certificates. Sasa hivi msiachane mikono. Asante sana. Tutaleta hiyo meza somewhere hapa kwa sababu ya picha ili wasaini certificate.
Muhimu, harusi yetu.
Ya, oh, hiyo sawa.
Kwetu ni kitu, kwetu ni nyingi tu.
Kwaya ya Lutacho mkuje mara moja.
Leo na kesho.
Harusi maua ng'ari ng'ari wanapendeza.
Leo ni furaha, shangwe na furaha.
Harusi maua tangaza nzuri na tena.
Wacha tufurahi, sote tufurahi. Haikuwa rahisi tufike leo. Hapa tulipo. Ndio siku yetu.
Lutacho muweke hiyo wimbo kwa mtambo ili iimbe kabisa Buyanzi wa Yesu. Asante. Kalamu yenu ya kusaini. Best man. Best man ndiye huwa anatoa kalamu ya kusaini.
Nafikiri mtu wa picha alienda wapi? Asante certificates.
Haleluya!
Siku nzuri ya furaha kama hii na wewe unaweka sura ya kiatu jamani. Leo ni siku ya furaha, amen. Naomba hiyo meza matrons mnibebee muweke kando kidogo, bado kuna kitu nafanya hapo. Weka tu kando kidogo, muendelee kupanga hizo mambo mazuri. You are doing a good work. Weka tu ili kuna mgeni wa heshima ambaye ameingia na mchungaji Nyaribo wamenieleza kwamba niweze kumleta mbele zenu na anahitaji kupita kwa red carpet. So nataka tuweze kumpata huyo mgeni wa heshima ambaye alikuwa mgeni wa maana sana siku ya leo, ila alichelewa kufika na ndio maana amefika tu sasa hivi, na nikaambiwa kwamba niweze kumuintroduce kabla tuendelee na hali ya siku ya leo. Wangapi wangependa kumuona yule mgeni? Huyo mgeni nikimtaja, mtasimama wote mshangilie kwa furaha. Amen. Naomba wale mko kwa mlango muache nafasi, mgeni ameingia, amekuja na gari kubwa pale Prado, toa hiyo kiti kwa mlango. Nataka huyo mgeni aingie kupitia pale, mgeni wa heshima, mheshimiwa wa siku ya leo ambaye kweli kabisa naona pale nje akiwa amevaa suti nzuri na ako na mke wake pia. Bwana Yesu asifiwe. Basi mgeni wetu wa heshima nitataja jina lake anapoingia, na mara vile nitataja jina lake, sisi wote tutaweza kusimama, na watu wa mitambo wametuwekea wimbo mzuri sana, na all the marching squad pamoja na matrons mtatembeza huyo mgeni kwa mlango mpaka hapa mbele ili tuweze kufurahia. Amen. Muko tayari nitangaze mgeni? Mgeni wetu wa heshima wa siku ya leo sio mwingine bali ni Mr. and Mrs. Bill. Hallelujah. Asante. Tunafurahi kuwapungia mkono. Umempata mke wako. Aha. Tuwapungie mkono bwana. Naba sotoa kumo nota. Aba unaelekea. Ah.
Yes. Pastor, you can say something?
Kwa nafasi ambayo ni ya pekee, tunaenda kuwapatia maharusi cheti ambacho kinaonyesha ya kwamba wameweza kufunga ndoa rasmi. Na kwa sababu hiyo, Maureen, shika namba hii ya certificate hii, uishike vizuri kabisa. Ni 0003746. Hiyo ndio cheti ambayo kinaonyesha kwamba halali umeolewa na nani? Na Bill Manyonge, sio mwingine tena. Na Waluhya. Nataka niweze kuwakabidhi cheti hiki na Maureen, nikiwapatia nyinyi wawili, utaona mahali penye utaweka. Kama ndio mfuko nimeona hapo, ama kama mtabeba ikiwa namna hii mpaka mfike nyumbani ndio mjue penye mtaweka, itakuwa ni juu yenu.
Amen.
Kama pia hataki
Watu wa kamera. Sasa
Wanapokezwa cheti na mchungaji Pastor Elijah Mnyaru.
Nimewapokea sasa, ni juu yenu, si pastor aliwapa mamlaka.
Basi anakuja vizuri maridadi kabisa, anajua pa kuweka huyu Maureen, anajua.
Asante. Kumbe Maureen anajua mahali penye anaweka. Anaweka karibu na roho ya nani? Ya mzee. Kwa hivyo pili vile amekuruhusu, vile pili amemruhusu, ameweka hizo cheti mahali hapo. Akipata pesa yoyote ni yao. Akitumia pili usilete kesi kanisani ati Maureen amefanya namna gani. Kwa hivyo hii ni mali yenu. Unaona vile anafunga taratibu. Anaiweka kwa self ambayo hata panya haiwezi ikafika. Asante, Mungu anaweza kuwabariki.
Amina.
Asante, nitaomba mchungaji mmoja kwe. Naomba best na best lady mtoke kidogo. We want to take a photo ya wachungaji. Asante. Kama kuna mtu ana kamera nzuri kwa kina bwana na kwa kina bibi, kamera mbili zikuja hapa. The next people ni wazazi wa Maureen, mkuje mchukue mama na baba peke yao, wengine mtapiga picha hapo nje. Mama na baba, naomba muje, naomba sana, naomba muje mchukuliwe picha hapa. Mama na baba wa Maureen, tafadhali kujeni mchukuliwe picha hapa mbele. Yeah. Imekata. Okay, sawa. Mmoja huku mwingine huko. Baseke mwana omukhana wewe utakeruka. Tawe changa heshima sana kula yusa. Tawe. Aya, papa beche, papa wa pili nende mai wa pili mwiche. Mala ebe simila bihamu epicha ya maana bamalile papa sanje. Mai mwamalile. O mai karre lundi. Aha echa ha ngoni omukhana alacha kioni. We have no problem. Papa ewe yicha kupe nyana kundi mini wairu. Mukena ye picha. Mulamue, mulamue.
Chao kolile, kolile, kolile.
Mulamue nalio. Oh.
Ois. My Alice.
Ah, simayalisi tena sabere khurera mao.
Karibu.
Asante. Popsepi mwana msima ila baba. Nini yemunyoli basi. Anyolile mali zangu wale. Tena amina. Good. I like that, Mama Alice. Thank you. For now I think we will stop there. Picha zingine zitapigwa mahali pengine. Naomba kwamba matron you take over. Sisi kwa upande wa ibada tutakuwa tumemaliza. Sasa mnaweza kaa. Matron atapanga mahali hao wanakaa. Gents, you can take your seats wakati wanafanya the next session. Matron, pack computer nini microphone yenu. Kwa wanandoa wote waliofika siku ya leo, Mungu abariki ndoa zenu, abariki watoto wenu, wake zenu, mababa wote katika jina la Yesu. Mnasemaje? Amen. Thank you.
Thank you so much. Asanteni sana. Kwa hivyo kimekuwa ni kipindi ambacho kimekuwa ni cha maana sana, kikiongozwa na mchungaji wetu Pastor Joseph Namunyu ambaye ameunganisha ndoa zaidi ya 50 na yuko na ujuzi na ushuhuda ni kwamba ndoa hizo zimeweza kudumu. Hivyo basi tunashukuru. Hivi sasa tunataka kuwakaribisha mezani kwa ajili ya keki. Mnapoona mbele mambo mezani, mabox mabox, tunataka tuweze kuona nini kiko ndani yake. Injili wimbo. Mtu yeyote asibanduke, maana kila mtu ataweza kuonja. Bamayi nende bapapa mwakhabona harusi yo siyakhabendai. Bapapa muna wako bamayi chisendi, bamayi mwesi muna wako bapapa chisendi, semubawata.
Hatimaye ni leo, ni siku yetu, siku yetu muhimu, harusi yetu, uwepo wenu leo, kwetu ni kitu, kwetu ninyi ni ndugu, leo na kesho.
Harusi maua maridadi wanapendeza.
Leo ni furaha, shangwe na furaha.
Tabasamu suti na cheza.
Wacha tufurahi. Sote tufurahi.
Ni kwamba baada ya harusi, baada ya keki tutakuwa na kutoa zawadi, na baada ya kutoa zawadi tutakuwa na serious eating. After cake cutting, we shall have presents, and after presents and gifts, we shall have serious eating. Kwa hiyo mtu yote asiweze kuondoka. Nimesema kwamba tunaenda kukuwa na kipindi cha kukata keki ambacho ni kitamu sana, na baada ya hiyo tutaweza kutoa presents, zawadi ambazo tumeweza kubebea maharusi, na baada ya presents ni kukula, serious eating. Kwa hivyo mtu yote asibanduke. Engineer, twende kazi. Anataka kuchukua fursa hii kuwashukuru nyote ambao mmeweza kuhudhuria hafla hii ambayo imekuwa ni hafla ya kufana sana. Nafikiri imekuwa ni mfano mwema, na wengi wetu tukienda nyumbani tutaweza kupractice yale ambayo mchungaji ameweza kutupatia. Mungu aweze kuwabariki sana tunapojiunga katika sehemu hii nyingine ya kukata keki. Naona matron anashughulika kwa kunawisha maharusi kuhakikisha kwamba kila kitu kiko sawa. Hebu niweze kumpatia matron huyu aweze kutuambia keki imetengenezwa wapi.
Okay, praise God. Ni wakati mwingine mwema ambayo Maureen amejiandaa kwa ajili ya kukaribisha wageni. Ukiangalia pale matron anawanawisha, maana hawezi kulisha wageni na mikono chafu, si ni kweli?
Yeah.
Ukiangalia ile chakula ambayo iko juu, utaangalia vizuri, kuna flowers kuonyesha hiyo ndoa ni ya maua, ndoa mzuri inayopendeza. Na hiyo chakula ningeomba Maureen na Bill, can you stand up?
Yes.
Hiyo chakula ukiangalia vizuri, imewekwa ndani sukari, imewekwa ndani chumvi, imewekwa ndani maziwa. Vitu vyote ambavyo vimewekwa ndani ni vyakula vitamu vitamu, kuonyesha kwamba hata wakati watu walikuwa wanatembea niliona akimwaga sweets chini, kuonyesha Bill umepata kitu kizuri ambacho tena ni kitamu.
Kabisa.
Kwa Hivyo kitu kizuri kitamu, nawe ulinde mume wako, ujifunze jinsi ya kupika chakula mzuri venye umepika leo. Chakula yako iwe tamu, iwe ya kupendeza. Usipike mboga unatoa top layer na wewe unamwaga maji ya Nzoia unamwekea kwa meza. Hapana. Chakula chenyu chote kiwe chakula sawa, kiwe cha kupendeza, kimpe appetite.
Yes. Amina.
Unajua appetizer inaanza mapema.
Pema.
Praise God.
Amina.
Kwa hivyo ukimpa chakula cha kumpa appetite mapema, definitely utaanza kuhangaika kwa ndoa ukilialia, utalelewa vizuri, utatimiziwa ahadi yako. Kwa hivyo Maureen ametengeneza chakula.
Amen.
Raundi ya kwanza nimeona wamenaa. Nataka raundi ya pili, kama ameandaa chakula kimekuja kwa meza, atuambie next step tunafanya nini.
Yes.
Kuombea chakula. Tutaamini na tuombe. Utubariki Mungu wetu sisi na chakula chetu, ili tunapotumia kiwe cha manufaa ndani ya miili yetu. Tunaomba machache kupitia kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu.
Amen.
Okay, amemaliza kuomba.
Maombi mafupi.
Hiyo maombi ni kuonyesha tuko tayari kukula chakula. Kwa hivyo Maureen, ningekuomba wewe pamoja na mume wako mtuonyeshe kwa ishara ya kutupa chakula. Macho, macho songa karibu.
Aha.
Wanakatia kwa meza.
Ehe.
Asonga karibu. Billy na Maureen wanataka kukata chakula. Wenye wana balloons, wenye wana firimbi, mnaweza piga vigelegele.
Engineer, mko tayari sio?
Chakula kile.
Mko tayari sio? Tulia tu hapo.
Ngoja kidogo. Haya, wako tayari, wanataka kukata keki. Wapi shangwe na vigelegele? 1, 2, 3. Amen. Nataka Maureen atuonyeshe vile atakuwa analisha mke wake, si ni kweli? Na wakati anapomlisha atakuwa anasukuma na miguu ama atakuwa anamlisha na mkono. Kwa hivyo isifike wakati atuaibisha anza kusukuma na mguu akimwambia ndio hiyo chakula, au akimwandalia akimlisha, si ni kweli? Na kuanzia leo uwe unamlisha. Haya, Maureen, anza kulisha mume wako tuone. Unakula tu pole pole, hauna haraka. Pole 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 pole. Sawa sawa. Amekata ile size nzuri ya kuonyesha maisha yatabadilika, itaonekana tofauti ya ujana na ndoa, si ni kweli? Atanona, si ni kweli? Haya, Maureen, lisha mume wako. Haya, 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 haya. Good. Akimulisha hivyo lazima tuwe na kinywaji cha kuteremsha ili simunyonge. Haya, pia yeye munyeshe pole pole. Ehe, mpe bado hajashiba. Nywesha yeye na uhakikisha amalize hii keki. Endelea, mpe mpaka ashibe. Yes, nywesha yeye. Ehe, endelea. Hiyo inaonyesha kwa nyumba hata jiko upepeta, si ni kweli? Unaanza kupepeta mapema. Sasa ni kumulisha pole pole mpaka ashibe.
Pili welia. Pili balomane olia.
Yes. Go on.
Nywa. Olia wazee.
Mpaka nione akimaliza hiyo ndio nijue ameshiba.
Mama atai wazelia.
Sije ukamwache na njaa, pea kinywaji ili aweze kuanguka chini. Hapana. Ehe. Endelea.
I tell you.
Ehe. Yes.
Pili welia sasa.
Ehe.
Maureen mulisie.
Meza meza bwana, ile ajui unakula.
Sewamwenyelenge.
Ehe.
Mulisi.
Hey. Good. Ehe.
Eh,
Good. Endelea.
sesi uno menja sa mama wase uno kandisya bano. Kaninje ngule soda namwe keki ndama baba.
Okay. Ehe. Ehe.
Hey.
Amemaliza? Hajamaliza. Malizie yake kabisa, wacha kumnyang'anya yake.
Hey.
Yes. Good. Malizia mlango. Good. Maureen ametuonyesha hatachoka kumlisha mume wake, si ni kweli?
Yeah.
Ataendelea hata akimlisha mpaka masaa 2, kazi ni yake, si ni kweli? Na tunataka tuone Bill.
Yeah.
Na atatokea barabarani ama itakuwa namna gani? Karibu sana Bill, uanze kumlisha. Anza kumlisha mke wako.
Hey.
Karibu sana Bill. Mpaka mtengeneze mdomo asikae kama mzee.
Hey.
Haya, nataka nikaribishe Bill.
Kama imwesi mpangusi anga khubasa khulubenyo kweli.
Sasa tunataka tuone Bill. Bill, sasa wakati ni wako. Sijui utamwekea kubwa hivyo ama utakata kidogo kidogo. Sasa bidii ni yako.
Eh.
Yes. Good. Ndio.
Eh.
Shika meza yeye.
Eh. Eh.
Ehe, endelea.
Kanga ikhala bulayi tuwa. Bakhunyola sa nobo bali mungu wase banyala babuka.
Ehe. Good.
Alala nekeni banekali.
Anapeleka na kinywaji ili simunyonge. Na hiyo ni kazi mzuri. Continue.
Ate bali businde bwenya busa buri wase.
Ehe. Mpaka hii.
Eh. Ese paka endachekha ketenge ye.
Continue.
Pili mulisi, mulisi.
Harusi ni tamu.
Mulisi, mulisi sa Maureen mpaka ngekura. Seyaba rahisi ta namwe sina. Unyola sa Maureen ino.
Ehe. Continue.
Unyola sa Maureen ino pikanga mulisi. Mulisi.
Aha.
Khalie.
Endelea.
Kwa hivyo nitaanza, nitaomba watoto msonge nyuma kidogo, mtupe nafasi.
Wesi kula. Bandu bakulisisya wakati kamalisi.
Kwa hivyo nataka Maureen na Billy, nataka nione kulisha wazazi, mtawalisha namna gani? Mtawapatia kipimo kidogo tena ama mtawakunywa, na mkifika kwako mnipe kubwa.
Ukatesa mayeni sasa.
Sawa sawa. Kwa hivyo wataanza na wazazi wa kina Billy. Nataka mwanze na wazazi wa kina Bwana. Sawa sawa. Mtashika nyinyi wote hii sahani, muanze na wazazi wako mahali pale, pole pole, usimtembeze haraka. Tembeza pole pole. Wakiendelea hivyo wanaenda kulisha wazazi.
Abebuli babo. Mtu asikuwe na wasiwasi, saizi ni wazazi.
Wanalisha wazazi wa kina Billy.
Saizi ni wazazi.
Nataka muanze na baba alafu mama.
Saizi ni wazazi.
Umesikia mhubiri akisema tulitoka kwa ubabu.
Saizi ni wazazi, lakini kila mtu ataonja. Keki ni nyingi, usikuwe na wasiwasi. Keti tu mahali ulipo.
Couples, mmemaliza kweli? Na hii yabaki ya nani?
Baba Edward. Baba Edward nono.
Wanajua kujitetea, wanasema hutaki kuwa wazazi wachungaji wakose.
Abantu basiondo banyala. Balomanga bali wesayo nakhila wembaye.
Ukimaliza wazazi wa kina Billy, mtasonga karibu na mimi niwape sahani ya wazazi wa kina Maureen.
Yes.